Basi karibu katika shule ya Biblia. Tumesomewa mistari 19 ya kwanza ya kitabu cha Matayo mlango ule wa 9, Matayo 9. Wiki iliyopita tumeweza mlango wa 8, tulisoma mle wiki mbili mfululizo. Na kichwa cha somo la leo, ujumbe mkubwa, kwa kweli kuna vitu vingi na lakini tunatafuta kile ambacho tunaweza kuondoka nacho kikubwa kuliko vyote, labda kwa jinsi tulivyofunuliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni kinasema, kichwa cha somo kinasema vizuizi vya kumfikia Yesu au vizuizi vya kumfuata Yesu. Vizuizi vya kumfuata Yesu au vikwazo. Tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 kwanza. Mlango wa 9 Matayo 1 anasema, akapanda chomboni akavuka kafika mjini kwao. Hapo ndipo Yesu alipozaliwa, alienda Nazareti kwao. Na tazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Hapa tunaweza kupata hata somo jingine kwamba Yesu Kristo anaona mioyo yetu. Lakini hilo nalo ni jingine. Kwa maana ni rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo wamwambia yule mwenye kupooza, ondoka ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Tunaona vikwazo. Hapa kuna mtu ambaye anamhitaji Yesu. Ni mimi na wewe, ni mwanadamu yetu, ni Mkristo. Wanadamu tunamhitaji Yesu kwa namna nyingi. Sehemu ya kwanza tunamhitaji, sehemu ya kwanza kabisa katika wokovu. Hakuna, Biblia inasema hakuna mtu anaweza kumuona Baba ila kupitia kwa Mwana, kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu katika kupata wokovu. Lakini pia tunamhitaji Yesu katika maisha ya kila siku, katika kutuponya kama huyu. Na huyu alikuwa anahitaji vyote viwili kwa sababu alikuwa anahitaji kusamehewa dhambi na Yesu Kristo. Lakini kuna watu wamejipanga kukataa. Wanasema inakuwaje kuwaje? Huyu hapa kuna viongozi wa dini hapa. Kuna mafarisayo hawataki huyu mtu apate huduma ya Kristo. Kuna kikwazo hapo. Amina. Tunaliona kabisa waziwazi. Kuna kikwazo. Hivyo vikwazo havijaisha wakati wa Biblia. Vinaendelea na vinaongezeka hata leo. Tutafika huko baadaye kidogo. Hebu tuisome hii habari, inafafanua zaidi kwenye kitabu cha Marko mlango ule wa pili. Twende mbele kidogo kwenye kitabu kinachofuata. Kuna Marko mlango wa pili, tuanzie mstari wa kwanza mpaka 12. Twende haraka kidogo, ile habari ni ndefu. Marko 2:1 anasema hivi. Marko 2:1 anasema hivi, utaona imeongezwa, ndio sababu tuna injili nne. Imeongezwa na vile vitabu vingine, sio lazima vile vya injili peke yake. Hata vingine vina, kwa mfano kusoma Matendo ya Mitume utakuta yanaelezwa mambo yale yote yanarudiwa katika nyaraka za Paulo. Mlango wa 15 Matendo ya Mitume, wakiwa wanaenda Yerusalemu kwenda kupata ufafanuzi wa namna ya kuishi sheria na sheria za Torati na nini, yanarudiwa katika nyaraka. Yanarudiwa katika mlango wa 20 vile vile, mlango wa 15 mlango wa 20 inarudiwa vile vile. Inarudiwa katika Wagalatia. Kwa hiyo Mungu anatupa neno, anarudia kusudi tuendelee. Biblia inasema asomaye na afahamu. Leo hii Wakristo hawapendi kusoma na kufahamu. Kwa hiyo tuisome pia katika Marko mlango wa pili anasema akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, isibaki hata nafasi mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza akichukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano. Unaona kuna kikwazo hiki, ni ufafanuzi ule. Kulikuwa kuna mafarisayo wamejipanga huyu mtu asisamehewe. Wanataka afate dini yao isiyo na msamaha.
Lakini pia kuna kikwazo cha vikwazo tu vya watu wamesimama njiani. Huyu anatakiwa aguswe na Yesu, akutane na Yesu. Lakini kuna watu shetani kapanga jeshi pale. Tuendelee. Akachukuliwa na watu wanne, anasema mstari wa nne anasema na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano. Hapa kuna kikwazo cha kumkaribia Yesu Kristo. Walitoboa dari pale alipokuwapo na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu umesamehewa dhambi zako. Wala alipoona ile imani, tunaona imani inaingia. Kuna watu wengine wanakwamishwa na kukosa imani. Yesu yuko anapatikana, lakini mwingine anamwambia mwalimu, kama utaweza, kama una lolote la kutusaidia tusaidie. Yaani hawaoni. Hakuna kikwazo kingine, ni yeye mwenyewe. Hawa wana imani ya kutosha, wana haki ya kupata wokovu, wana haki ya kupata uponyaji, wana haki ya kutendewa mahitaji yao katika maisha yao. Lakini kuna vikwazo, kuna dini yao inawasumbua. Kuna mafarisayo wamejaa, kuna waandishi wamejaa, alafu kuna makusanyiko ya watu ambao labda kuna wazazi wao hawataki waende kwenye imani. Kuna mume wake amemzuia usiende kwenye hilo kanisa ukajifunze. Kuna watu. Shetani sio kwamba atakuwa analeta tu mkutano, ataleta makundi tofauti tofauti. Hicho ni kizuizi. Hapa tunaona kuna vizuizi havipo. Kuna vizuizi vikubwa. Sasa angalia na wewe katika maisha. Angalia na yule ambaye Mungu amemleta uweze kuwa msaada kwake. Ni nini kinamkwamisha kumkaribia Kristo? Kuna dini za uongo zimejaa kibao kabisa, zinazuia watu kufika kwa Kristo, baada yake zinachukua malia zinawagawia. Nyie wa kwenu malia. Zinawapa rozari, zinawapa sanamu tupu. Zinawambia huyo ndio Mungu wenu, abuduni hapo, chukueni na maji kabisa ya baraka mkajiwekee. Kama ilivyokuwa zamani ndivyo ilivyo sasa. Na yamkini inazidi sana. Kwa hiyo tunaona kuna vizuizi. Lakini hawa ukiwa na imani ya kutosha, imani kubwa, vizuizi utavipita. Ukikutana na watu utatafuta njia mbadala. Hao walipanda juu ya dari, haijalishi kwamba watadaiwa. Maana sijui walikuwa kwenye jengo la namna gani. Wakalifungua vigae vile, kama ni vigae au ni mabati, wakachana. Naona kulikuwa na mafundi. Hawa watu imani yao ilikuwa sio kawaida. Mradi tu mtu wao ampate Yesu Kristo. Wakashusha, wakatengeneza mlango darini juu. Wakamshusha mgonjwa wao kwa Yesu Kristo. Yesu anaona yuko anahudumu katikati ya watu huku mlangoni wamejaa, anaona mtu anamshukia pale. Yesu wala hakusema nyie mnafanya vitu gani? Hapana, aliangalia imani yao. Yesu Kristo anaangalia kitu cha kwanza, anaangalia roho inayopona. Hakuanza kusema hivi, mnajua kwamba hii nyumba imejengwa kwa shilingi ngapi? Hapana. Ndio sababu kwenye mlango wa 8 tunaona Yesu Kristo anasema anatoa mapepo yanataka kwenda kwenye nguruwe 2000, anasema nendeni, kama ni kufa njaa wafe njaa, lakini ile roho moja ipone. Roho moja inapona kwa ajili lakini jengo linachanwa linaharibiwa. Lakini kuna vikwazo pale. Tuisome pia katika labda tusiende kwenye Luka 5:17 na 26 inafanana fanana. Naomba labda tuiache Luka 5 napo iko pale. Sasa twende katika turudi pale kwenye Matayo 9 pale. Turudi pale. Tumepata picha. Picha ni hiyo. Sasa tunajifunza nini? Hii habari inaoana vipi na maisha yetu sisi kama Kristo, maisha ya wanadamu walioko kwenye uso wa dunia ambao wanamhitaji Yesu ambaye hawajampata. Mkristo aliyempata Yesu lakini hatembei naye karibu, kuna vikwazo vinamfanya asimkaribie Yesu katika kutembea kwake kila siku na Yesu Kristo. Of course, tutakuja kuona kwenye kipindi wiki ijayo, tutaona kwamba kikwazo kikubwa wala sio vitu vilivyoko nje, wala sio watu, wala sio dini, hapana. Kikwazo kikubwa ni nafsi zetu wenyewe. Tutakuja kuona. Lakini tuanze na hivi vikwazo vya nje. Ambavyo vimeandikwa katika mlango wa 9 sehemu ya kwanza. So mstari wa pili anasema hivi.
Na tazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, na Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kuna somo jingine kubwa linazaliwa humu. Na tuambie huyu mtu amekuja sio kwamba alikuwa ameleta kwa ajili ya dhambi. Hapana, walikuwa wanakuja kwa ajili ya uponyaji. Leo hii kuna watu wengi wanapelekwa kwa manabii na makuhani kwenda kuponywa. Yesu hahangaiki kwanza na kupona, anaanza kwanza na wokovu na msamaha wa dhambi. Tunajifunza hapa kwamba huyu mtu alikuwa na amepooza. Chanzo cha kupooza kwake, chanzo cha ugonjwa wake ni dhambi, kwa sababu alianza kusamehewa dhambi. Yesu alianza kutibu tatizo. Leo hii ukiwaambia leo hii ukiambiwa kwamba dhambi ni chanzo cha magonjwa, watu watakupiga mawe. Watasema huyu akili yake ameharibiwa na Biblia huyu. Chaguo mawili, tumwamini Yesu Kristo au tuiamini dunia. Lakini tunaona kwamba huyu mtu aliyepooza, leo huyu mtu ana stroke. Amepooza, viungo vyake vimedhoofu. Hana uwezo wa kuitembea, amelala. Lakini kitu anachotibiwa nacho kwanza ni dhambi zake, msamaha wa dhambi. Tumhitaji Yesu Kristo tusamehe dhambi zetu kusudi tuweze kupona magonjwa yetu. For sure. Leo hii idadi ya magonjwa inayoongezeka ni kubwa mno. Mimi wanauliza watu. Siku moja kuna mtu mmoja juzi juzi tu niseme, sio haiko mbali na maeneo haya. Akaniuliza sema, hivi naona kama mna huduma ya ibada pale. Nikasema ndio. Lakini kuna hapo kama yuko anashambulia tu. Nataka kujiuliza hivi mbona ibada huduma za ibada za dini zimeongezeka lakini kama uovu ndo unazidi sasa. Yaani kuna faida gani sasa ya kuwa na? Nikamwambia nikasema nitakupa mifano miwili mitatu kinishaijibu. Sio kwamba nilikuwa namfundisha. Sio na tulikuwa tunaongea nani mtu mzima kidogo. Nikajaribu tu kumuelewesha. Unajua unaweza kuwa mtu mzima lakini usio na ufahamu. Nikamwambia sasa hivi ukienda, zamani ungeweza kuwa na hospitali moja mkoa mzima na kituo cha afya kimoja wilaya nzima. Sasa hivi unaweza kukuta ndani ya wilaya kuna hospitali hata mbili tatu, kuna hospitali teule ya wilaya, kuna hospitali binafsi 5 6, eneo moja unaweza kukuta kuna hospitali nyingi kuliko hata dini. Lakini magonjwa ndio yameongezeka. Tulikuwa tuna chuo kimoja kinafundisha watu wa tiba na afya kwa ujumla, kilikuwa kiko Muhimbili. Sasa hivi ukijumlisha na vile vyuo vyote vinavyofundisha sijui matabibu wale, clinical officers, ni karibu kila sasa hivi kwanza ndio wanaosomea kuliko hata wakulima. Unajiuliza tunatengeneza watu wa kutibu tu. Kwa nini tutengeneze watu wa kutulisha? Kwa sababu afya za kwanza inaanzia kwenye kula sahihi. Lakini ndio magonjwa yameongezeka. MRI, sijui CT scan, sijui PET, vipimo vya hali ya juu kabisa, lakini ndio magonjwa ya kupooza, ndio magonjwa ya figo, ndio magonjwa ya moyo, ndio magonjwa ya ubongo, ndio magonjwa ya kansa yameongezeka. Ulishawahi kubahatika kufikiria hicho kwamba hivi nikamwambia okay, zamani kulikuwa kuna shule moja labda ya sekondari mkoa mzima au hata kanda sehemu kubwa. Lakini je, sijui kwa nini, sijui nimeshatoka kwenye somo, sijui niko pale pale. Niko pale pale kidogo. Ili kusudi tunapanua na ufahamu. Tulikuwa na lakini sasa hivi shule ziko mpaka kila kijiji, mpaka kata, sehemu nyingine mpaka kila kijiji. Lakini uwezo wa ufahamu wa mwanadamu ndivyo unaendelea kushuka mpaka chini. Huwezi kumchukua mtu wa darasa la 8 la zamani ukamlinganisha na degree holder wa sasa hivi, hapana. Darasa la 8 yuko juu vizuri kabisa. Na hakuna kompyuta, hakuna simu, hakuna internet wakati huo, hakuna kila kitu, lakini anamzidi ufahamu. Leo hiyo ukimuuliza mtoto mdogo tu, mtoto wa shule ya msingi ukamuuliza mji mkuu wa nchi ya Mali, hakwambii. Lakini watoto wakati huo leo kila mtoto ana vitabu vyote. Karibu. Hivi vya jiografia, si ya atlas, si vya kiada na vya ziada na nini. Lakini ni kichwa kinatembea kitupu. Nikasema sasa kama una uwezo wa kujibu hayo mawili maeneo mawili matatu, hem twende tukaitafutie na kwenye imani. Upotofu umeongezeka. Imani ni za uongo, ni nyingi vile vile. Na shetani yuko kazini. Sasa unashindwa kuelewa wewe ndiye mwalimu wa kama nimuulize kama Yesu alivyomuuliza Nikodemo, wewe ndiye mwalimu wa Waisraeli, Mfarisayo wa Wafarisayo. Hujui hata mambo haya madogo tu, unashindwa kupata huu ufahamu. Basi nafikiri ile ndugu kidogo ana hekima fulani, akanielewa na tukaanza kuongea mambo mengine.
Kwa hiyo tunaona kwamba chanzo cha dhambi cha magonjwa ni dhambi, chanzo cha kwanza. Huwezi ukataa kukisema. Kwa sababu Yesu kama asingeshughulika na dhambi, kama dhambi isingekuwa chanzo cha yule mtu kuugua, kwa nini ahangaike naye? Mstari wa 5 anasema kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako au ni kusema ondoka? Katika kule kumkwaza Yesu, katika kumkwaza yule mtu asipate huduma ya Yesu, wanajaribu kusema kwamba Yesu amekufuru ili kusudi wabatilishe ile huduma. Leo hii ukihubiri injili ya kweli, wanatoka watu wanajaribu kuibatilisha. Huwezi kubatilisha neno la Mungu hata siku moja. Utalikataa ndio, utalipinga ndio, tufanye, lakini litasonga mbele. Litasonga mbele. Na litasonga mbele kweli kweli. Wanajaribu kuibatilisha. Yesu anawaambia chagua, niambie lipi ni rahisi katika haya. Maana alimfanyia vitu vile. Tusome ule mstari wa 4 anasema na Yesu hali akijua mawazo yao akasema mbona mawazo maovu mioyoni mwenu, kwa maana rahisi ni ipi? Baadaye alimwambia akasema jitwishe godoro lako ondoka. Mtu aliyepooza husemi toka, toka sio, na hata hatoki. Lakini yeye anasema chukua godoro lako ndugu, jitwishe ondoka. Yaani alipokuwa akimaliza kutamka kitu kinakuwa. Anasema simama na simama, chukua godoro anainama, anachukua godoro, jitwishe anaondoka. Yani anamponya kwa urahisi kiasi hicho kwa sababu tayari ashashughulika na dhambi zake. Ashazisafisha. Ashamuosha. Ukitaka kuondoa uvundo, uoshe. Sasa tujiulize haka kaswali kidogo, wakati mwingine kananipa changamoto na nadhani mtu yote anaweza kumpa changamoto. Yesu anamwambia, hebu niambieni lipi ni rahisi? Kusema umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka ujitwishe godoro lako. Kwa kweli ujumbe humu kuna jumbe nyingi, lakini ujumbe mkubwa unaotokea pale, naomba utulie usikilize kidogo. Ujumbe mkubwa unaotokea pale, Yesu anataka kutuonyesha kwamba kusamehewa dhambi ni rahisi kuliko kuponywa mwilini. Na ni kweli ndivyo hivyo. Leo hii mtu anasamehewa dhambi kwa nini? Anasamehewa dhambi. Leo ukitaka mtu akitaka kupona, leo hii akitaka kupona kupoza, kwanza haponi. Lakini kwanza ataenda atapigwa vipimo vya milioni na nusu. Vipimo tu peke yake. Baadaye ataanza kupewa program. Sio ataenda kwa PT physiotherapist. Sio ataenda kwa neurologist. Sio ataenda afu baadaye anatoka bado mlemavu vile vile. Sio kazi rahisi. Lakini huo ni ugonjwa wa mwili, ni kupooza huo. Hiyo ni stroke ambayo inapiga dunia. Inapiga dunia kwa kweli stroke. Inapiga dunia. Kwa lugha ya Kiswahili ya siku hizi inaitwa kiharusi. Tunakuta mtu anatembea. Huyo amebahatika, mwingine analala kabisa. Mwingine ikipiga kifuani, kapiga misuli ya kupumulia, mtu anaondoka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunamhitaji Kristo ili kusudi atuponye majitu yasiyotibika. Tunamhitaji Kristo. Tunamhitaji Kristo. Sasa huo ni ugonjwa wa mwili. Huo ni ugonjwa wa labda wa moyo, ni ugonjwa wa mafigo, ni figo ziko mbili kwa dhati nasema mafigo au figo. Huo ni ugonjwa wa maini, ini. Na ni ugonjwa wa wote ule ndani ya viungo vya mwili. Ni kansa ya kila kiungo, ni uvimbe, ni kila kitu. Hivyo vitu havitoki kirahisi. Yesu anauliza kipi ni rahisi kumwambia jitwishe godoro, maana yake kumponya mtu akawa mzima au kumponya kwa dhambi. Kwa kweli katika hali ya kawaida hata mimi ukiniuliza kipi ni rahisi, nitakwambia ni rahisi kupona dhambi. Kumwambia mtu Yesu Kristo alikuja duniani akafa kwa ajili yako. Wewe ni mdhambi kama nilivyo mimi. Hakuna mwenye haki la hata mmoja. Biblia inasema yeyote atakayeliitia jina la Yesu ataokoka. Uje uko tayari yeye alisikia neno langu na kumwamini aliyenipeleka na uzima wa milele wala aingie hukumuni ameponywa. Hiyo alafu akaamini unaweza jana watu wawili hapa, mtumishi na mama pale, mliwaokoa watu 7. Mlibeba, mlifanya operation za watu 7, lakini nakuhakikishia hakuna mtu miongoni mwetu aliyewahi kumponya mtu aliye paralyze au aliyepooza.
Kupona dhambi, kupona hukumu ya jehanamu, kumkaribia Yesu kiroho ni rahisi kuliko kimwili. Kimwili unaweza kuchukua hata mwaka mzima kujaribu kurudisha function iliyopotea, lakini kiroho ni na ni ya kudumu na ni ya milele. Sasa hawa jamaa walikuwa wanakataa huyu mtu asisamehewe dhambi. Leo hii ndivyo ilivyo, dunia haitaki. Leo anaweza kawa ni mzazi hataki mtoto wake alikiri jina la Yesu Kristo na mtoto ameshakuwa mkubwa. Mnapeleka injili, mnafika pale. Anasema sisi wote tumeshaokoka. Eti sisi tumeokoka. Hata yule aliyekuwa amepanga akubali jina aokolewe, hataki asamehewe dhambi zake. Ndicho anachofanya wa Mafarisayo. Watu kikwazo cha binadamu kinasema huyu anakufuru, kinabatilisha uponyaji, msamaha wa Kristo, kinajaribu kuita kufuru. Leo hii ukipeleka injili ya Yesu Kristo watakwambia umekosa kazi ya kufanya. Tuko busy. Sijafagia banda la kuku. Nina mkutano wa vikoba sijui saa ngapi. Wanajaribu kubatilisha. Hiyo ni vikwazo. Vikwazo vipo havipo? Na vipo kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja alimuuliza Yesu kwenye Luka 13. Anasema Bwana, watu wanaokolewa ni wachache. Tunaona kwamba kuokoka haina tofauti na ni kazi rahisi, ni haina tofauti na Biblia inasema ni sawa na kunywa maji. Kuchukua kikombe cha maji ukanywa. Haina tofauti na kunywa maji, Tutafika kule kwenye maeneo kama hayo ya urahisi wa kuokoka. Hem, tuangalie, turudi pale kwenye ile hoja ya dhambi na ugonjwa. Lile swali nililokuwa namuuliza yule mtu aliyeniuliza yale mambo yake yale. Hiyo ni mfano nitoa. Kwa nini magonjwa yameongezeka wakati hospitali zimeshaongezeka na zinaongezeka kweli? Matabibu na kada zote zinazohusika na matibabu zimeongezeka sana kabisa. Utaalamu na vyombo vya uchunguzi vimezidi kabisa, na hata vyombo vya usafirishaji kwenda kufika hospitalini. Zamani walikuwa wanabeba kwenye machela. Mtu anabebwa mgongoni na watu wanne wanapokezana mpaka wanamfikisha. Sasa hizi mtu anaweza kapanda chombo chote kile kafika, hata boda boda na kupeleka hospitali. Lakini leo ndo magonjwa yameongezeka. Sasa maana unajua kwa nini? Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Yesu alisema kwa sababu ya kuongezeka kwa dhambi upendo wa wengi utapoa. Kulingana na Yesu, muda unavyopita dhambi itaongezeka. Dhambi na dhambi imeongezeka. Kwa hiyo kama huyu mtu alikuwa amepooza kwa sababu ana dhambi na aliposamehewa dhambi akapona. Vile vile dhambi zikiongezeka, si tunategemea na magonjwa hivyo viongezeke? Ni simple, ni rahisi kabisa. Kwa hiyo tunaliona hilo. Tunaliona hilo. Leo hii wewe tuambie kuna magonjwa yanayotokana na unene. Siku hizi yanaitwa lifestyle diseases. Watu wengine wanaweza kaita non-communicable diseases, magonjwa yasiyoambukiza. Hayo yote pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa yote hayo ya kansa mbalimbali, magonjwa ya viungo. Unakuta mtu ana matatizo ya migongo, vyote hivi vinatokana na lifestyle, aina ya maisha tunayoishi. Maisha mengine tunayoishi ni maisha ya dhambi. Yanaweza kusababisha ule ugonjwa. Unaweza kusema inaonekana kama sielewelewe. Kweli unaweza kuwa uelewe. Ngoja nikufafanulie. Toe mfano. Leo hii watu kwa sababu labda vyakula wanaweza kuvipata, watu wanakula bila nidhamu. Katika kitu unaweza kukiita. Leo hii watu wanakunywa mapombe mengi. Wanakula masukari, wanakula wanga, wanakula mafuta. Kuna usione unawezekana labda sisi tuliko hapa tuna nidhamu katika kula. Lakini kuna watu akibahatika akawa na kikazi chake bandarini kinampa milioni 5 kwa siku za wizi. Au yuko TRA. Hatajizuia idadi ya nyama anazokula.
Kwa sababu ya wizi na uchoyo anavuna kisukari. Je, huwezi kuniambia kwamba dhambi imechangia kwenye ugonjwa ule? Twende kwenye ukweli. Magonjwa, dhambi ya wizi, dhambi ya uchoyo. Mungu anataka tule kwa kiasi. Biblia inasema wale wanao, anasema katika Mathayo, katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mwishoni pale. Na anasema hata katika Timotheo mwishoni pia mlango wa 6. Timotheo wa kwanza. Anasema wale wenye wanaoitumia dunia kama vile hawaitumii sana. Tuishi kana kwamba hatuvitumii sana. Kuwa navyo isiwe kigezo cha wewe kuvitumia kupitiliza. Kwa vile una uwezo wa kula kitimoto kila weekend na kila siku na kila jioni na pombe kila siku, basi unakula bila, utavuna kisukari. Ndio na ndicho chanzo kikubwa cha kansa vile vile. Leo hii kuna kitu kinaitwa kansa za makoo, inatokana na unywaji wa pombe. Tunaona kuna uhusiano kati ya maisha ya dhambi. Sio lazima zile dhambi tulizozizoea kwamba usiibe, usiue. Ni hata dhambi za maisha tu ya kwa mfano uvivu, kuto kujishughulisha. Unakuta tu mtu anapenda kukaa kaa tu. Lazima atapata ugonjwa wa viungo kabisa. Hivyo huwezi kuvipata katika kwa mtu anaishi maisha ya kama ya kijijini ambayo watu wanajishughulisha. Ndio kweli. Ndio kweli, kwa sababu tunaona kama ilimkuta huyu mtu ambaye alikuwa anahudumiwa na Yesu, kwa nini simkute Mkristo wa leo au mwanadamu wa leo? Unaweza kusema sasa somo hili linahusikana vipi na ndani ya somo unakuta kuna somo linaingia jingine. Leo hii tunaona kwenye ukisoma katika Mathayo pale tulipokuwa tunaona kizuizi cha walimu tusome ule mstari tena wa 3 samani narudi pale. Anasema tazama baadhi ya waandishi wakasema nafsi mwao huyu waandishi, mafarisayo, makundi yote hayo ni kundi moja la watu wa dini. Ni watu wa dini zao. Tunaona hao watu wako kundi hilo ni pamoja na walimu, si vitu gani wa dini na nini. Tunaona hao watu wanakuwa ni kikwazo cha moja kwa moja, kizuizi cha moja kwa moja ili kusudi mtu huyu asipate huduma ya Yesu. Hebu tuende katika Matayo 23:13 nasema hivi. Matayo 23:13. Leo hii ipo hiyo habari. Ndivyo ilivyo. Matayo 23:13 nasema hivi. Ole wenu waandishi, tumeona ile kundi lilikuwa la waandishi na Mafarisayo, wanafiki kwa kuwa mwawafungia watu ufalme wa mbinguni. Hawa watu wamewaruhusu waingie kwenye ufalme au wamewekea vikwazo? Haya, hawaingii kwenye ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii wala wanaoingia hamuachi waingie. Kuna kikwazo. Hawa watu walikuwa hawataki huyu mtu apate ufalme wa mbinguni kutoka kwa Yesu Kristo. Lakini tunaona kwamba ndiyo tabia ya dini. Leo hii kuna dini zinawazuia watu wasimpokee Yesu, wampokee Maria, wapokee masanamu, wapokee chochote kile. Wengine wanataka waokolewe kwa masadaka sadaka. Hawataki habari za kukutana na Yesu direct. Hawataki kukutana na Biblia, hawataki kukutana na Isaya. Kwa sababu Yesu anasema hao watu waliandika habari zangu. Leo hii ukimwambia mtu kuna kitabu kinaitwa Maombolezo, hawezi kuambia kiko sehemu gani. Hakijui na hana. Leo tutahubiri habari katika kitabu cha Maombolezo. Tutafundisha somo linatokea mistari kadhaa inatoka katika kitabu cha Maombolezo. Leo hii dini, kuna dini zimetengeneza vitabu vyake vinasema weka pembeni Biblia haisomeki kirahisi, kuna kitabu hiki hapa tumechukua vinavyokufaa kwenye Biblia, soma hivyo. Kuna tofauti gani na haya maneno tunayosoma leo? Mimi niambieni. Je, hao watu si wameingia wamesimama mlangoni wanazuia mtu asiingie, alafu wenyewe hawajaingia vile vile? Soma maneno ya Yesu kwenye Mathayo 23:13. Utaona kwamba kuna watu wamesimama mlangoni wanawazuia watu wasifike mbinguni kwa Yesu Kristo, wamesimama mlangoni lakini hawamo wenyewe, hajaingia mlangoni na huku watu hawaingii, wamezuiliwa. Aliyesema ni Kristo kwa mdomo wake. Kwa mdomo wake. Kuna vikwazo.
Mfano tulitoa walimu wa uongo ni vikwazo. Wamesimama mlangoni, wahubiri wa injili. Lete sadaka yako. Kama huna sadaka uende mbinguni. Mtu anaanza kuishi akitegemea sadaka kwamba ndio mpeleke mbinguni. Kuna walimu, kuna manabii wa uongo, wengine wamejaa kwenye mitandao. Wanakuambia nenda sijui ni mwalimu, sijui nani, sijui anapeleka watu na Israel kwenda kujifunza kumkataa Yesu. Israel walimkataa Yesu. Unapeleka watu wakamkataa Yesu kwa vitendo. Waone kabisa wathibitike kwa kumkataa Yesu. Leo hii kuna marafiki ni kikwazo. Wewe unaenda kwenye ile kanisa umepotea. Leo hii kuna wazazi hawataki watoto. Kuna mtoto wao kumpa injili kule maeneo ya kule nyuma kule. Njia ya kuelekea Msakuzi. Akawa anataka kuja lakini karibu na kwa Alipelanya na wengine wengi. Anamwambia siwezi, naogopa. Wazazi wakamzuia. Tulipotuma watoto wakamlete, wakasema wamemzuia. Vikwazo ndiyo sababu wanaoingia ni wachache. Sasa wanasema jamani, nenda na wewe kawafungue. Tukashirikiane, kamfungue jirani yako. Kamfungue, kamlete, hata kama hujui namna ya kumpa injili, mlete wakaa kidogo tutamtafutia mtu atampa injili. Mlete, mtie nguvu. Akikataa mrudie tena, akikataa mrudie tena, na siku nyingine tena, na mwingine na mwingine. Hutawamaliza wote kabla Yesu Kristo hajaja. Amina. Je, inawezekana? Haiwezekani kabisa. Vikwazo vya kumfikia. Tunaona kwamba kuna watu wamekaa njiani, huyu mtu asimfikie Yesu. Wengine ni walimu wa dini, wengine ni makusanyiko, wengine ni na vitu vingi vingi. Lakini kuna kikwazo kingine, kulikuwa kuna ukuta na paa. Ilibidi zile paa zichanwe, zivunjwe. Leo hii ukienda kwenye nyumba yenye kuta nzuri na paa nzuri, injili haipenyi, ndio sio? Mageti yanaruhusu watu wapate injili? Hapana. Mimi na uhakika kama Yesu angekuwa nje, watu wangekuwa kikwazo ndio, lakini kwa kuna na makuta na mabati na vigae. Leo hivi vigae, utajiri wa watu. Mtu akishapaki kagari kake alikonunua labda kwa mkopo, alafu akanunua kwa mkono nani second hand. Kanakuwa ni chanzo kabisa. Naweza kuhakikisha nyie mnaobeba injili, tunaopeleka injili. Ukifika kwenye nyumba ukakuta wamepaki gari nje, hawataipokea injili. Gari hata kama ni imeandikwa Before wanauza magari ya mtumba yaliyotumika Japani miaka 15, 20. Ukikuta mtu kapaki kagari kake nje na ana kanyumba kamepigwa pigwa rangi, yaani usiache kwenda kama una nguvu, nenda, lakini ukikataliwa usishangae, kwa sababu kuta na tairi za gari na used. Na used Kiswahili chake ni nini? Mtumba. Mitumba ya gari inazuia watu. Kigari tena cha mkopo. No. Nakuambia wewe unayetufuatilia na ninyi tulioko hapa. Gari ya mkopo hata kama ingekuwa original, gari ya mtumba isikuzuie hata siku moja kumkaribia Yesu ukapona. Isikuzuie kabisa. Isikuzuie. Kwa sababu hutaenda nayo kwanza. Utaenda nayo wapi? Utaenda nayo wapi? Leo hii TV. Leo hii vitanda vizuri, mtu anajiuliza mara mbili mbili kuinuka kitandani aende kwenye ibada. Hivyo ndo vitu ndo vile vigae ndio vitu vilivyokuwa vinamzuia huyu mtu asiende kwa Yesu. Leo hii fence, nyumba yenye fence haipokei injili. Utaita we, ita we. Watakuwa na kuangalia kwenye kamera zao. Sawa. Sawa. Sisi hatutaacha kuwatembelea, tutawagongea milango. Tukishindwa tutaondoka na sisi mwingine asije akakufungulia hata mbwa. Lakini hatuacha. Vikwazo hivi. Huyu mtu mpaka anamfikia Yesu alipita vikwazo vingapi? Kulikuwa kuna makusanyiko ya watu, kuna marafiki, kuna ndugu, kuna wazazi, kuna nini, kuna watoto wake, vyovyote vile akawapita. Akakutana Mafarisayo na waandishi akawapita.
Dini za uongo akawapita, akakutana na ukuta, akakutana na bati sijui na vigae akavipita. Akakutana na aibu ya watu na kusanyiko, bado akashushwa akafika kwa Yesu Kristo. Unaweza kwa jinsi huyu mtu alipomfikia Yesu Kristo, unaweza kujua wanaookolewa kweli ni wachache, ndio sio? Alikuwa amekutana na vikwazo vingi sana. Unaweza kusema mbona kama umepandisha munkari, ndivyo. Kweli nimepandisha. Kwa sababu hakuna kitu kinachoumiza kama watu kushindwa kumkaribia Yesu wakati anapatikana bure. Bila usiende, wewe unanisikiliza kutoka mbali, usiende kwa Yesu Kristo na sadaka. Nenda kama ni sadaka utaitoa huko mbeleni. Nenda njoo hivyo hivyo, unaitwa unakaribishwa katika harusi ya mwanakondoo bure. Imeandaliwa, vinono vimeshachinjwa, kila kitu. Ingia tu ukabidhiwe vazi la haki, uingie katika ufalme wa Mungu wa mbinguni. Katika harusi ya mwanakondoo. Nenda. Nenda kabisa. Twende katika kitabu cha Yohana mlango wa 7. Tutakuwa tumeweza hiyo hoja. Tukisoma Yohana 7:37, Biblia inasema, tusome pale haraka kidogo kwa ajili ya muda, bado hoja hizi ni nyingi. Yohana 7:37 anasema hivi. Yohana mlango ule wa 7 ule mstari wa 37, Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Na mtu na hapa Yesu haongelei kiu cha kooni cha kawaida. Anaongelea wokovu. Anaongelea kufikiria uzima wa milele. Kufikiria uzima wa milele inalingana na kuwa una kiu. Tafuta uwe, hakikisha una kiu ya uzima wa milele. Alafu chukua kikombe cha maji. Hajasema aje anunue, hapana. Aje achukue anywe bure. Kwenda kwa Yesu Kristo kuokolewa hakuna gharama, ni wewe kunywa maji. Ni rahisi sawa sawa na kunywa maji. Hailingani na kwenda kutafuta uponyaji. Uponyaji ni ngumu, ni kazi ngumu sana. Ina nafasi yake pia. Usiende na zaka, usiende na sadaka, usiende na matendo. Usiende na rozari yako. Nenda wewe kama wewe. Twende katika hoja ya pili. Vikwazo vya kumfikia Kristo. Kuanzia mstari ule wa 9, kikwazo cha pili tunachokiona, ili somo litakuwa imekaa kivikwazo kwa hata wiki ijayo tushangae. Kikwazo cha kazi na ya mtu na ajira. Unaweza kuunganisha na utajiri. Kikwazo cha vitu. Kuanzia mstari wa 9, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Matayo, akamwambia, mwandishi wa hii Biblia wa hii kitabu cha Matayo, nifuate. Akaondoka akamfuata. Tu mstari wa 9 tu peke yake. Jamani, wewe niwaambieni kitu kingine. Mtu mmoja kitu kinaweza kuwa kikwazo kwake, kwa wengine kisiwe kikwazo. Huyu Matayo alikuwa ameajiriwa kwenye kazi ya kutoa. Huyu mtu alikuwa TRA. Kwenye kazi ambayo huingii kirahisi rahisi. Ni kazi ya kushindania, ni kazi ya kujuana, ni kazi ya vimemo, ni kazi ya ulaji, kazi ya wizi. Kwa sababu hata walipoenda kwa Yohana Mbatizaji, watoza ushuru ulikuwa ni kundi la kujitegemea lililokuwa linataka kujua namna ya kupona. Maana hakuwa mwananchi wa kawaida. Leo hii kazi ya kutoza ushuru ilikuwepo wakati wa Yesu, ilikuwa inasumbua. By the way, wakati wa Yesu kazi ya mtoza ushuru ilikuwa ni dhambi moja kwa moja. Yaani ukishaitwa mtoza ushuru ni kazi umeajiriwa, lakini maana yake ni mtenda dhambi. Bana, nikiri kwamba lilioandikwa kwenye Biblia ndivyo lilivyo. Angalieni. Ninyi mnaotoza ushuru, angalieni mnafanya kazi ya dhambi. Hakuna hatuwezi kupindisha maandishi. Maandiko. Sasa huyu alikuwa ameajiriwa TRA ya kwao ya Wayahudi. Anaitwa na Yesu.
Anaitwa na Kristo. Yeye anaacha ile kazi, anamfuata Yesu. Je, leo hii ni watu wangapi wako tayari kuacha wizi wao? Kwa sababu hutamfuata Yesu kaendelea kuiba. Huwezi. Unaweza ukakiri jina la Yesu Kristo, ukaendelea kufanya zile kazi, ukaenda na mbinguni kabisa. Hapana. Yaani kitu kinachopeleka mbinguni sio kuacha dhambi, hapana, ni msamaha tunaopata kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini sasa kuna kumfuata. Huyu inabidi aambatane na Kristo nyuma yake. Huyu anamfuata kila siku. Yuko tayari kwenda kuandika, huyu yuko tayari kuhubiri. Huwezi ukawa unahubiri. Huyu ndiye aliyeandika hii sura, hii kitabu cha Mathayo. Huyu je, ni wangapi wako tayari kuacha kazi yao ya utoza ushuru wakamfuata Yesu? Wakaacha wizi wao. Wakaacha milioni moja moja wanazopata kwa siku kwa wastani. Sio wengi. Ni kikwazo. Leo hii vikwazo vya watu ni ajira zao. Kazi inayo tena haijalishi inamlipa haimlipi. Ni imani tu ameshapata kazi, kazi kwake. Yaani kwenda kutumika kwa Kristo. Labda tuseme ni kwenda ibadani, kwenda katika ibada katikati ya wiki, kwenda kupeleka injili, ni pale ambapo anakuambia labda siku ambayo sina kazi. Sasa mtu ambaye hana kazi ama ni mgonjwa ama ni marehemu. Leo hii kazi za watu ndizo zinakuwa vikwazo vyao na ni kwa sehemu kubwa kabisa. Leo hii mtu akishabahatika akapata kaajira kwenye kashirika kamoja hapo, tayari Yesu ameondoka kwake. Sina maana kwamba ni kila mtu, hapana. Wapo ambao bado anaendelea kumtumikia kama Matayo. Yuko tayari kumweka, mtu yuko tayari kuachana na kazi yake akahubiri, akalihubiri neno la Yesu Kristo. Akaachana na wizi wake. Yuko tayari? Sio wengi. Twende katika kitabu cha Wafalme. Kabla wakati tunatafuta Wafalme wa kwanza 19:21, Wafalme wa kwanza 19:21. Tusome, nitakuwa niendelea kuitafuta wakati unasikiliza ninachokisema. Petro na mitume walio wengi akina Yohana, kina Yakobo walikuwa wana kazi zao. Walikuwa wana kazi, walikuwa wanafanya biashara ya uvuvi na walikuwa na watu wamewaajiri, sio kwamba walikuwa wavuvi hohehahe hao. Lakini walifika sehemu fulani walipokutana na Kristo, wakaziacha nyavu zao papo kwa papo wakaenda kuvua watu. Leo hii ukitafuta na kuhakikisha ukitafuta watu wenye vikazi vyao 10, ukasema bana tutakuwa tunaenda kuvua watu siku hata za Jumamosi au Jumapili au siku nyingine yote, labda siku kuu, tunapeleka injili, atakwambia kazi yangu. Hata asiposema, moyoni mwake ataona kazi yake inamtosha, hana haja ya kwenda kufanya kazi ya Yesu Kristo. Hapana, tuwe kama Matayo, tuwe kama Petro. Alafu mtu huyo huyo anakuambia ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana nilipigania sana. Bwana hakupiganii. Huo ndio kweli. Kazi yako inakupigania. Aya, naomba mnihukumu, nimeongea kwa ukali sana. Lazima tuongee ukali kwa sababu dhambi haichekelewi, inakemewa. Kiburi, ujinga, sehemu kubwa ni upumbavu. Ni upumbavu kabisa. Kujaribu kulinganisha kagari kako, kulinganisha kaajira kako kadogo dogo na Kristo. Kuwa tayari ukaenda kufanya kazi kama Mathayo, ukaandika injili inayookoa mamia na mamia na maelfu ya wanadamu na mamilioni hata mabilioni. Sura 28 za kitabu cha Mathayo, kitabu muhimu kuliko chochote kile ambacho kimewahi kutokea duniani. Alafu unaona ni kitu kidogo na kaajira kako kadogo na kagari kako kengine. Ndivyo ilivyo sivyo ilivyo? Ndivyo ilivyo sivyo ilivyo? Naomba nisikie sauti. Ndivyo ilivyo sivyo ilivyo? Naomba tusikie sauti tujue ukweli kabisa. Usimlinganishe Yesu Kristo. Biblia inasema siku sitafanya kazi, siku ya saba ni sabato ya Bwana. Tafuta muda katika siku zako. Hatushiki sabato hata siku moja, wala hatujawahi kuwa sabato na tunapinga sabato za uongo. Lakini Mungu anataka muda wake na yeye. Tenga muda.
Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Umeshiriki, umepeleka injili. Njoo tushiriki wote tupeleke injili. Njoo. Njoo, tulikuwa tunatafuta Ufalme wa kwanza. Ufalme wa kwanza 19:21 Biblia inasema hivi. Ufalme wa kwanza 19:21. Sikiliza. Ufalme wa kwanza 19:21 Biblia inasema hivi. Akarudi akaiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Elia akamhudumia. Huyu ni Elisha, mwana wa Shafani. Wa Elia ni mdogo kuliko Kristo. Sasa sema hapa yuko mkuu kuliko Elia, yuko mkuu kuliko Yona. Elia anamuita Elisha. Elisha yuko kazini, ana jozi 12 za wanyama maksai. Huyu alikuwa anafanya, huyu alikuwa mkulima, sio peasant, alikuwa mkulima kweli kweli. Una wanyama pea 12. Anaitwa kwenye utumishi kumtumikia Mungu kupitia kwa mtumishi ambaye ni Elia. Alikuwa mkubwa lakini sio kimo cha Kristo. Anaenda anawauza wale ng'ombe, anawachinja, anachana na ile biashara. Anaambatana. Baadaye Biblia inasema akapewa mara mbili ya roho wa Elia. Kwani haya maneno nayoongea ni maneno yasiyo na maana? Maneno yana maana. Maneno yana maana. Nanena Biblia. Nanena kweli. Nanena Biblia, nanena kweli. Unaweza kusema sasa ina maana niache hapana. Mungu hajasema tuache. Lakini mweke Kristo mbele kabla ya hivyo vigari vyako na viajira vyako viwili vitatu. Weka leo hii mtu akishakaa kwenye kanafasi kake na kiti chake akageuka geuka kaajira kake, anajifanya kama ameinuka kuliko Mungu. Kiburi cha uzima na cha kinachoitwa cha mafanikio viwili vitatu. Shuka chini ya Kristo. Mwambie Kristo, mwambie Bwana, hata kama una vigari vyako vitano, mwambie Bwana mimi sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu, mtumishi wangu atapona, wala sio roho yangu itapona. Wamebadilisha Biblia. Ni mtumishi alikuwa anatafuta. Mtumishi wangu atapona. Huyu alikuwa ni kiongozi mkubwa, alikuwa liwali. Na cheo chake. Leo hii watu tu vyeo vyao. Leo hii ukikutana na mtu anajiita ni secretary wa bosi, anakuwa na cheo kikubwa kuliko bosi wake, ndio sio? Ni ujinga. Ni ushamba.
Kisichana kikubwa.
Ni upuuzi vile vile. Wewe kama ulishaguswa na Kristo, unaitwa jina la Kristo, la Kikristo. Mlingane yaishi maisha ya Ukristo. Jishushe. Kila mtu anataka kuonyesha kiburi chake. Sawa, unaweza kukutana na mtu hataki salamu yako. Unaweza usimsalimie, lakini moyoni mwako je? Daudi anasema Bwana moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hainuki. Daudi mfalme. Zaburi ya 120 131. Moyo wangu hauna kiburi. Hebu jichunguze katika huo moyo wako ujiulize, je, kuna kiburi? Unafikiria kazi yako, unamfikiria Kristo. Biblia inasema heri mtu yule anayemtafakari Bwana mchana na usiku. Zaburi ya kwanza. Unamtafakari Kristo mchana na usiku. Amina. Napokuja kwenye habari za Kristo kidogo mama yanakuwa yana tusome kuanzia mstari, turudi pale, muda umeshaniacha. Turudi pale kwenye mlango wa 9 wa Matayo. Mstari wa 10 Biblia inasema, twende haraka, anasema akawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Na alipoisikia Aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya. Nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Hapa kuna mafundisho makubwa kabisa. Naweza nikaeleza lakini muda haupo. Lakini tunaona kuna kikwazo cha dini waziwazi. Unaweza kusema ni kuna mafarisayo wanakuja wanasema kuna wadhambi, Yesu Kristo anawakaribia. Anakula nao. Sio anajifunza vitu vyao hapana, anakula nao. Na leo hii hatutaki kukaa na wadhambi ili kusudi tujifunze tabia zao hapana. Tukae nao. Ni sababu unatoka unapeleka injili kwa nyumba ya mtu ambaye usiyemjua. Mafarisayo wanasema hakustahili kufanya hivyo kwa sababu hawa ni wadhambi. Kuna kikwazo cha wadhambi wasimfikie Kristo, na anayetaka wasimfikie Kristo ni mtu wa dini, ni Mafarisayo. Leo hii dini za Kifarisayo zinavaa mavazi marefu, mnazijua. Zinavaa makanzu marefu. Sitaji kuzitaja kwa majina, mnazijua wote. Wanasali sala ndefu. Anaweza kasali Bikira Salamu Maria mara 50. Akasali Baba Yetu mara 20. Anaweza akaswali swala za ajabu ajabu mradi amevaa kanzu yake. Biblia inasema ole wenu Mafarisayo. Biblia inasema katika Luka mlango ule wa 20 mstari wa 46 anasema jihadharini na watu wanaokuja wamevaa mavazi marefu na kusali sala ndefu. Lakini wamejaa ndio wanaowahudumia. Mungu amesema jihadhari nao. Wewe ndio unawaita baba yako. Baba nisamehe, baba nibariki. Mungu anasema jihadhari nao. Ni kitu cha kusikitisha kidogo. Nenda kasome Luka 20:40. Yesu anatahadharisha watu waliovaa mavazi marefu kwa jina la dini na wanaenda wanasali sana ndefu. Ndiyo dini kubwa hiyo. Yesu anatahadharisha. Lakini Yesu anaunganisha mstari wa 13 anasema hivi, lakini endeni mkajifunze maneno. Maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema wala si sadaka. Leo hii sicho makanisa yanachofanya. Sicho imani za Kikristo yanachofanya. Leo wanataka sadaka. Yesu anasema mimi nisichotaka ni sadaka, ninachotaka ni rehema. Hem tuulize. Makanisa yanasisitiza rehema, yanasisitiza sadaka. Ni makanisa ya Kristo ndio anajiita. Hayo makanisa ya Kristo mwingine, sio Kristo wa Biblia. Yeye anasema ninachotaka ni rehema, sio sadaka. Tena hajasema nataka kwanza rehema alafu na sadaka, hapana. Alisema nataka kimojawapo, kingine sikitaka. Hiki kikija kitakuja nyuma sana kiasi kwamba hakina hata nafasi ya kusema. Tumalizie kwa Matayo 5, Matayo 9 samahani. Kuanzia 14 17 anasema hivi. Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea. Hawa ni watu wa dini pia. Wakasema kuna kundi jingine, yani kuna Mafarisayo, kuna dini mchanganyiko hapo. Hawa ni Waruteri, hawa ni kundi la pili. Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo? Maana hawa watu wanafanana. Wameokoka ni wa Yohana Mbatizaji lakini wana tabia za Kifarisayo. Sisi na Mafarisayo wanaimba nyimbo za tenzi hawa. Kuna dini wakuta zinaimba nyimbo za tenzi zinafanya nini wakati wao zimevaa tena na mavazi marefu. Yaani wako huku na huku. Ndio hili kundi. Yaani ni wa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuja kwa ajili ya Yesu. Alafu wakati huo wako sawa sawa na Mafarisayo.
Anasema hivi, wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwani sisi ni Mafarisayo tuwafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walio alikwa harusini hawawezaje kufunga muda bwana harusi akiwa pamoja nao? Lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikukuu, na kama wakitia vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba vipya vikahifadhi vyote. Nitaishia hapa leo. Hili ni somo la kujitegemea. Namna ya kumtumikia Mungu katika Agano Jipya na katika Agano la Kale. Katika Kristo, katika wokovu wa Kristo na katika wokovu wa matendo. Katika maana hapa tunaona ni Mafarisayo hawataki habari za Yesu. Yesu akamwambia ni mawili. Ama mje kwangu ama mbaki huko. Mbaki na divai ya kale kwenye viriba vya kale itaendana, mtakuwa hamtapata kitu kipya, ama mpate divai mpya mweke kwenye viriba. Viriba ni kama machupa, vyombo vipya. Ni Kiswahili ambacho hatujazoea kutumia kiriba. Hii ni ukisoma kwenye King James inaitwa bottles ama chupa. Sasa hawa watu wanataka washike sabato wakati huo wamshike na Yesu. Hawa watu wanataka wavae mavazi marefu ya kina Haruni wakati huo wawe pamoja na Yesu. Yesu anasema hapana. Yaani wanataka wabaki na vazi la zamani ila wamchukue Yesu kama vazi jipya la Kristo, walikate kama kiraka, waenda wakabandike kwenye ile nguo ya zamani. Wanataka wamchukue Yesu Kristo wamchanganye na sadaka yao, wamchanganye na dhabihu zao, wamchanganye na sabato zao, wamchanganye na mavazi yao, wamchanganye na ubani, wamchanganye na vitu vyote vya kale. Hapana, anasema lazima tuhame, tutoke huku. Tuachane na hiyo sabato ya uongo, twende katika sabato ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Hili ni somo la kufundisha kama Jumapili nini nishalipanga. Kwa hiyo nisipolifafanua na kulimaliza kabisa tuelewe, lakini nadhani hatutasema kwamba tutatoka hapa bila kulielewa. Maana yake tunapoingia katika agano la Kristo lazima tuendane na maelekezo ya Kristo. Tuachane na hivi vitu. Anasema kitabu chote cha Waebrania mlango wa 7, mlango wa 8, mlango wa 9, mlango wa 10. Hiyo milango anasema haya mambo mnayotaka kushika yalikuwa ni kivuli tu. Lakini Kristo akisha kuja tunaweka pembeni, tunamshika Kristo. Niulize, kama Yesu anatoa mfano anasema kuna vazi kukuu, halafu watu wanataka kuchukua vazi jipya wasilivae, wachukue tu kipande wabandike kwenye matundu ya vazi lao lililo chakaa chakaa, wajaribu kuliboresha. Ni nini anafundisha kama hafundishi habari za hizi sabato za uongo? Ni nini anafundisha kama hafundishi habari za hizi dini zote ambazo zinajitahidi kwenda kama agano la Haruni? Wengine wanakuambia wanashika tohara. Wengine wanakuambia wanashika kutawaza, si mikono inaitwa kuosha mikono. Mbona wanafunzi wako hawanawi mikono wakati wanapokula? Ndio hiyo. Alafu wanakuambia sisi ni wana wa Ibrahimu na mbinguni tunaenda. Hapana, hamwendi. Mbinguni hamwendi. Yesu amekataa hapa. Kwani amesema wanaenda? Hapana, amekataa. Kagoma. Anasema ama mje kwangu ama mbaki huko. Lakini msilazimishe kuja kwangu mkiwa mmevaa mavazi makuukuu. Maana yake ni nini? Tunaokolewa kwa neema. Maana yake ni nini? Tunamtumainia Kristo katika vipimo vyake vyote. Leo hii ukitaka kuambia watu habari za ujio wa pili wa Yesu Kristo, wao hawana, wanataka dini inayowahudumia maisha ya kila siku ikawazika, wakaenda kaburini wakaozea humo. Hawana matumaini. Ukiwaambia kuna kitu kinaitwa ufufuo wa uzima wa wokovu, ukiwaambia wokovu hawataki kusikia. Kuna nini nataka kusikia neno wokovu? Sasa hivi hiyo dini itakuhudumia nini kama haitaki kusikia habari za wokovu? Uwezo wa kuokoka. Hakuna wokovu duniani.
Sio kweli kabisa, ni shida. Tabu. Shida ni tabu. Basi tutaishia hapa. Mungu awabariki sana. Sehemu ambayo hatukuweza kuigusa tutaisoma katika somo la Jumapili moja wapo. Mungu awabariki. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya sehemu ya kwanza ya kitabu cha Matayo. Tunaomba maneno haya Mungu yakathibitike, yakatuhudumie, yakahudumie na wote wanaotufuatilia kutokea mbali. Na Mungu wa mbinguni